Bana, mimi naogopa, wewe je hauogopi? Rangi tatu maarufu hapa mjini. Clatous Chota Chama ameweka pale, alafu anatakiwa afanye maamuzi. Iko rangi nyekundu, lakini ukaiona rangi ya kijani, bila kusahau rangi ya bluu. Alafu mwamba akachagua rangi nyekundu bila D mbili.
Mm.
Kama una D mbili huwezi kuelewa. Yusuf Katalambula, umeelewa kodi ile ya Chama?
Emu Brand James kama airudie tena.
Arudie tena ili tuielewe ile kodi ya Chama.
Airudie tena ili tuelewe, yeah.
Bana, huyu ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Mm.
Alafu nitakwambia kwa nini amefanya hivi. Lakini na wewe pia na hii sasa ushaanza kuelewa.
Mm.
Director Brian James, turejeshe tena kwenye ile video Clatous Chota Chama akiwa anafikiria kwenye zile rangi tatu wapi aonekane tena.
Mm.
Nisimalizie kutoa kodi.
Yeah, makinika hapo.
Twende. Hakika sasa utakuwa umeelewa jambo hapo, maana nimekurejesha tena ili uweze kuona na kuelewa vizuri kweli kweli Clatous Chota Chama nini ambacho anakimaanisha kwenye chaguzi zake za rangi hizo tatu maarufu kweli kweli hapa mjini, hasa kwenye mpira wa miguu. Iko rangi ya kijani, lakini pia ipo rangi nyekundu, bila kusahau rangi ya bluu. Na hapo umeona amekwenda kuchagua yeye, amependezeshwa kabisa na rangi nyekundu. Unaweza kusema nyekundu again. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuzungumza. Lakini kabla sijazungumza chochote juu ya hizo rangi na nini hasa ambacho kimetufikia mezani kwetu, wacha nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu kubwa kweli kweli na Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji lakini pia ni wasambazaji wa mabati aina zote, yako migongo mipana, migongo midogo, bila kusahau bwana, mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Lakini kama haitoshi, njoo na fundi wako kiwandani, alafu njoo na vipimo vyako, tunakutengenezea bati kulingana na vipimo vyako. Hii itapunguza gharama ya kukatakata mabati na kuto kuyatumia, lakini pia utasave misumari na mabati yako yatakuwa yameendana na vipimo, hivyo nyumba yako itaonekana kwenye muonekano mzuri kweli kweli. Njoo ununue. Jukumu la kusafirisha unatuachia sisi, lakini jukumu la kukupa misumari pamoja na waranti kubwa ya miaka 10 iko chini yetu. Yusuf Katalambula, D2 unazo na kuendelea?
Naam. Ah, nazo. Nazo.
Maana bila D2 hapa huwezi kung'amua kitu.
Huwezi kuelewa. Nimeelewa, nimeangalia mara mbili ya nimeelewa.
Umeelewa eh? Sasa niambie, niwape kodi wanatufuatilia afu tuendelee.
Labda tuwatafsirie rangi ili tusiingie katika kifungo.
Tutafsirie rangi
Tafsiri rangi labda zinatumiwa na zinavaliwa na timu gani, alafu tuendelee.
Ndio. Sasa inavyosemekana kodi ya rangi, si ndio?
Mm. Yes, kodi ya rangi.
Rangi nyekundu inavaliwa na nani?
Simba Sports Club,
Rangi ya bluu,
Azam FC,
rangi ya kijani.
Young Africans.
Chama amepata ofa kutoka timu zote hizo tatu.
Mm. Zote tatu, okay.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Yanga amepeleka ofa, Azam amepeleka ofa, Simba amepeleka ofa.
Ndio. Ndio. Yes.
Inavyosemekana Simba ofa yao ni ndogo kuliko Azam na Yanga.
Mm. Na Yanga
Yanga na Azam bwana, ofa zao inaonekana ni kubwa, lakini Simba wakataka waonyeshe ukubwa wao.
kubwa. Mm.
Umeelewa vizuri Yusuf Katalambula eh?
Yeah.
Simba wakasemaje?
Mm.
Sisi ofa yetu hatu iongezi.
Hatuiongezi.
Mchezaji ni jukumu lake, kama ataiona inafaa aendelee, maana huku ndo sisi tumempa kila kitu, falme na kila kitu, ofa yetu inatosha.
Yes. Yeah.
Umeelewa vizuri eh? Lakini kama ataona haifai, chaguo lake, abaki aende, sisi hatuna shida.
Mm. Yes. Hatuna shida.
Unaelewa vizuri eh?
Yeah.
Mwamba akaumiza kichwa akiangalia ofa ya mtani imenona, lakini akitazama pia kuna mastaa kibao ambao wamejitengenezea ufalme pale.
Mm. Nimenona. Matajiri mfalme pale ndio.
Anafikiria, je, nikienda ufalme wangu utaonekana? Je, nikienda nikipotea itakuwaje na mimi ndo majajioni?
Mm.
Akaangalia kwa matajiri wa Azam,
Mm. Mte wake kufuga
mtee wa kutosha. Lakini akafikiria huku, je, nitapata hii mileage ambayo naipata Simba?
naipata ya.
Nitaimbwa na kuzungumza?
Mm.
Akafanya wanasema rewind kidogo.
Mm.
Akasema kuna mwanangu mmoja huku Finest wanamuita.
Eh, tua huyo.
Mbona katua lakini mileage yake imepotea na anafanya makubwa mno.
Mm. Kuliko huko alipotoka, lakini jina Mafi Shughuli
Jina mafi shughuli, yani shughuli imekwisha.
imeisha. Yeah.
Mwamba ndo akafanya uchaguzi sahihi.
Na mtazamaji, tunaamini umeona uchaguzi ambao umefanya Clatous Chota Chama. Hii huipati kokote hii, nakwambia.
Chama.
Hii video huipati kokote pale. Data Sports tumekusogezea. Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
No doubt. Tuje kwenye pointi ya msingi, Yusuf Katalambula. Kwa hiki ambacho amekifanya Clatous Chota Chama inaonyesha wazi msimu ujao huenda akaendelea kusalia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio. Simba, yes.
Mbali na ofa ambazo amezipata kwenye timu zote mbili, hii inaashiria nini kuelekea kwenye msimu unaofuata?
Kwanza kabisa ishara ambayo tunaweza kuipata kutokana na hili tukio ambalo limetokea kwa Clatous Chota Chama ama clip ambayo yeye mwenyewe ameamua kuitengeneza kwa faida yake, lakini pia kwa kujibu kile ambacho kinaulizwa.
Ndio. Ndio.
Kwanza unaweza ukaipongeza Simba Sports Club na pengine tunaweza tukashuhudia labda Simba tofauti msimu ujao, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo Simba alikuwa na feli ni kuwakumbatia baadhi ya wachezaji ambao wanajiona kama wao ni wakubwa kuliko klabu ya.
Wamemaliza very sure Katala.
Angalia kile kilichotokea kwa Saido Ntibazonkiza mpaka hivi leo umeona achezi na ameposti, pengine labda katika kipindi kijacho tunaweza tukamwongelea yeye.
Ndio.
Yeye ameposti, amemtagi Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone hapo akaambia kwamba nitawamisi sana. Hii inaonyesha kwamba pengine labda Simba anaweza akaachana na mchezaji huyo. Lakini pia umeona Shomari Kapombe amepitia katika majeraha, lakini bado Simba wanaamini pengine labda Isla anaweza akaendelea katika nafasi hiyo na Shomari Kapombe akaendelea kuwa backup.
Ndio.
Lakini pia tumeona baadhi pia ya wachezaji ambao walikuwa wakionyesha kwamba wao ni bora, wanacheza wao kwa kujinufaisha wao. Nazungumzia kina Willy Essomba Onana, unaona wanakaa benchi, wanacheza vijana wadogo kina Edwin Balua pamoja na Ladack Chasambi.
Yeah. That's Sambi, yes.
Ya, kwa hiyo Simba pengine wamekaa chini na wakaona kwamba ifike wakati sasa inabidi klabu ijitambulishe kama klabu na sio baadhi ya wachezaji waende kuiendesha klabu. Leo umemwona Kibu Dennis achezi. Hii inaonyesha kwamba Kibu Dennis, wewe sio kwamba wewe ndio kila kitu hapa Simba. Bila wewe pia tunaweza tukapata ushindi. Kwa hiyo tukae chini tumalize, ukishindwa unaweza kaondoka. Pengine tunaweza tukaishuhudia Simba msimu ujao wachezaji wengi sana wakaondoka, wakabaki wale wachezaji ambao wana moyo wa kupambana na wakafanya usajili.
Ndio.
Kwa hiyo katika hilo, kama na Simba kweli wamemwambia Clatous Chota Chama kwamba ipo ofa ambao sisi hatuwezi tukaiongeza. Kama unaona haifai unaweza kaondoka, lakini kama unaona nafaa unaweza kaendelea. Angalia kinachotokea kwa Henock Inonga. Kwa hiyo pengine labda uongozi wa Simba, na zipo taarifa kwamba uongozi wa Simba tayari umeshabadilika, ule uliobadilika tayari umeanza kufanya kazi, bado tu kutambulishwa, na hawataki kutambulishwa kwa muda huu kutokana na kutovuruga ile atmosphere ya klabu ya Simba Sport Club.
Yes.
Kwa hiyo pengine wanasubiria msimu unavyoanza, uongozi mpya utambulishwe rasmi na usajili uanze.
Ndio.
Kwa hiyo kama hiki ambacho kinaendelea, basi pengine labda kuna kitu kimeongezeka katika safu ya uongozi pamoja na ujumla kwa Simba Sports Club na kwa mchezaji sasa yeye mwenyewe ameona pale aendelee kusalia kwake, pengine inaweza ikawa ni maamuzi mazuri na pengine inaweza tukashuhudia kitu cha tofauti katika Simba msimu ujao, ukiacha hizi Simba ya misimu mitatu ambayo imepita.
Ndio, Yusuf Katalambula, liko swali ambalo pia nataka ufafanuzi wake wa kina kweli kweli kutoka kwako.
Yes. Yes.
Lakini kubwa zaidi, hii video tukirejea tena vizuri, tunaona Clatous Chota Chama kama vile ameendelea kuichagua klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuitumikia katika msimu unaofuata.
Yes. Yes, Msimbazi Simba. Yeah.
Mengi ambayo ameyazungumza, mmoja ni yeye pia kuelewa namna ambavyo Simba labda wameendelea kupambana kwa ajili yake, kwa hiyo naye sasa lazima itumikie Simba.
Yes.
Lakini pia yako maswali mengi yeye kama mchezaji pia lazima amejiuliza, ndivyo ameamua kufanya hivyo.
Simba, yeah. Yeah.
Unaona hiki ambacho amekifanya Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka,
Yes.
na ofa ambazo zilikuja mezani kwake kwenye hizi timu kubwa, na ikitokea amebaki ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hatuwezi kutafsiri labda kama ameogopa kufanya kile alichokifanya wakati anaondoka Simba, kaenda akafeli kwa tena Simba.
Yeah. Ndio.
Anahisi hivyo, labda anaweza akaenda sehemu asipate tena umaarufu huo ambao anaopata ndani ya Simba.
Mimi nipo tofauti katika hilo kwa sababu kiukweli ukiangalia kule ambapo Clatous Chota Chama ameenda kuna wachezaji walio bora sana, pengine labda akija hapa kwetu Tanzania watatawala sana, tofauti na Yanga pamoja na klabu ya Azam FC. Kwangu mimi naamini kwa uwezo wa Clatous Chota Chama, hizi timu zote mbili anaenda na anakuwa regular, yani first 11 anacheza.
Ndio.
Yaani watajua hao Yanga watapanga vipi, Azam watapanga vipi, lakini Chama anaweza akacheza kwanza, anaimudu ligi, lakini mbili ameizoea ligi, na tatu pia Uwezo wake yeye binafsi ni wachezaji wachache sana ambao wanapatikana. Rejea katika moja ya interview ambayo aliwahi kufanya rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi, akasema Chama is one of the best midfielder katika nchi hii kuwa naye. Kwa hiyo ukiangalia Chama ana uwezo wa kwenda kupata namba sehemu zote hizo, lakini yeye Chama ameangalia ustaa. Ujue Chama ana ego fulani, anapenda sana kuimbwa, na ndio maana kuna muda ukiona Chama ongelewi atafanya tukio lolote ile, iwe Instagram au sehemu yoyote ile, imradi aweze kuongelewa.
Yeah.
Sasa kaangalia pengine nikienda Young Africans tunaweza tukagawana.
Ndio.
Unajua ile kugawana, mfano iangalie Paris Saint-Germain wakati imemchukua Neymar, imemchukua Lionel Messi na Kylian Lottin Mbappe. Mbappe kuna muda akaona kama mimi tunagawana ustaa.
Yes.
Leo anaongelewa Messi, Neymar, Mbappe. Mbappe akaona kama kuna kitu fulani kimepungua. Kwa hiyo akawa anahitaji aongelee yeye tu. Ndo Chama yupo hivyo. Kwa hiyo pengine amefikiria Young Africans akaona kuna muda anaweza kaongelewa Stephane Aziz Ki, Pacome, mimi nikaongelewa, fomu yangu kama ikishuka itakuwaje?
Pacome.
Akaona hapa sio kweli. Simba hata kama atamchukua star kiasi gani, lakini uwepo wake tu yeye Clatous Chota Chama bado kuna vitu ataongelewa. Hata Simba wakati na Emmanuel Okwi, Chama alikuja akawa anafanya vizuri, lakini bado watu wakawa wanamuongelea Emmanuel Okwi.
Yeah.
Alipoondoka Okwi, Chama akachukua umaarufu wake. Ukienda Azam, Azam mashabiki haina. Wewe utakuwa unaongelewa pale ambapo mtakuwa mmekutana na Simba au mtakuwa mmekutana na Young Africans. Kwa hiyo hofu yake yeye ni kugawana mashabiki, yani kugawana ile kuongelewa, lakini nje hapo haiwezi akahofia kukosa namba kwenye timu hizo zote mbili.
Yeah. Wewe Yusuf Katalambula, ukimtazama Clatous Chota Chama kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, unamgarantii miaka mingapi anaweza akakizima kama ataendelea kusalia hapa?
Yes. Miaka mitatu.
Mitatu. Bado na miaka mitatu ama misimu mitatu anaweza akacheza kwenye ubora huu ambao uko naye,
Mitatu anacheza. Misimu mitatu anaweza akacheza fresh. Bila shaka ubora huu aliokuwa nao.
lakini Chama kidogo mtu mzima Katala, na ndio maana hata Simba wenyewe
Watu wazima wapo wengi sana kwenye ligi yetu. Kuna mtu sitaki kumtaja na umri wa miaka 40 katika ligi yetu anacheza vizuri tu.
ndio maana wanakwambiaje, unajua hata Simba wenyewe wanampa mkataba mwaka mmoja.
Yes.
Ni kwa sababu gani? Umri.
Yeah.
Kwa nini umefikiria miaka mitatu?
Hiyo ni kawaida. Wakati klabu ya Arsenal wanamsajili Jorginho Fellow akiwa na umri wa miaka 32, walimpa mkataba miaka miwili. Mkataba wake umeisha, kaongezewa tena miaka miwili. Kwa hiyo ni kawaida mchezaji akiwa amefika age fulani unampa mkataba wa mwaka mmoja mmoja, haimaanishi kwamba huyu labda mkataba ukiisha ndo anamalizika.
Yeah.
Thiago Silva wa klabu ya Chelsea miaka 40 plus, lakini alikuwa anapewa mmoja mmoja unaenda. Kwa hiyo Simba wameangalia, tunaweza tukampa mkataba miaka miwili akatumikia mkataba mwaka mmoja, mwaka mwingine labda ikatokea, kwa sababu mchezaji ni binadamu, mabadiliko yapo, anaweza kaja kupata injury ya muda mrefu, mchezaji anakaa nje, unamlipa mshahara, hiko ndo ambacho wao wanakwepa.
Ndio.
Ongea Aubin Kramo, Kramo analipwa mshahara na Simba msimu mzima, kalipwa mshahara, hajatumikia hata mechi moja, kwa sababu tayari umemsajili.
Yes.
Leo hii kuna kesi ya Peter Banda, Singida Fountain Gate, Peter Banda amepeleka kesi FIFA, anawashtaki kwa sababu wamemsajili na hajacheza mechi hata moja, mshahara alikuwa amlipi. Kwa hiyo Simba anaangalia sawa, anasaini mkataba wa milioni 40 labda tunamlipa kwa mwezi, tunampa mkataba wa mwaka mmoja, tunaangalia fomu yake ikiendelea, kwa sababu hii mingine ni guarantee tu.
Ndio.
Mimi nimesema miaka mitatu kutokana na kile ambacho nakiona. Hatuwezi jua msimu ujao utakuwaje, labda ligi itabadilika kiasi gani. Kwa hiyo lazima angalie mwaka mmoja, mwaka unaofuata narudi tena mezani, mwaka unaofuata narudi tena mezani, mwaka unaofuata akiona basi inatosha, naweza wakamwacha. Kwa hiyo mchezaji kama ule uwezo kumpa mkataba wa miaka mitatu, kwa sababu yeye ni binadamu, vitu vinabadilika. Kesho na kesho kutwa anaweza kaja mchezaji mzuri, ukahitaji replace, aingie yeye atoke, ili isikubane. Ndio maana anaenda na mwaka mmoja mmoja, ili kuweka akiba ya kile ambacho kitatokea kesho inakuwa vipi.
Ndio, ni mambo mazito kwelikweli, lakini mambo haya unaendelea kuyapata akiwa amedhaminiwa na nguvu kubwa kwelikweli ya Tan Nice. Ni kampuni bora Tanzania inayozalisha na kusambaza maprotebo mazuri. Una biashara yako na unaona mambo yaendi, basi njoo kwetu Tan Nice tukuuzie protebo nzuri na ya kisasa, na protebo zetu zinapatikana kwa bei tofauti tofauti. Njoo kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel, tutakupeleka kiwandani ili uchague kitu roho inapenda, na mwisho wa siku bwana utaenjoy huduma bora kwelikweli kutoka Tan Nice. Mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri kweli kweli, lakini tunapewa nguvu pia na Jaba Solutions International Trading. Kwa heri.